Naam, niseme asante tena mpenzi mtazamaji wetu wa Alobo Vibes TV, na matumaini ya kwamba popote ulipo ni mzima wa afya kabisa, unazidi kutufuata moja kwa moja katika mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jimbo la Kivu ya Kusini. Hapa tuko katika mji wa Baraka ambako wabunge wanne wachaguliwa wa tarafa la Fizi wameweza kufika katika jiji la Baraka baada ya kutoka safari yao huko maeneo ya Kasaba kuangalia wahanga ambao wameweza kupatwa na maafa ya gharika ya maji. Kama gisi unavyoendelea kuona mpenzi mtazamaji, hapa tuko katika mji wa Baraka, na pia wabunge hawa hawakuja tu kuja kuangalia au ambao wameweza kupata maafa huko katika kijiji cha Kasaba, lakini wamekuja pia kutoa mchango wao na msaada wao kwa wazalendo wanaojituma kwa ajili ya kuweza kupambania nchi yao na udongo wao ili usipate kuweza kuchukuliwa na wavamizi ambao wamevamia kutoka Rwanda. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ujiunge nasi ili upate kuona kile ambacho kitakachoendelea. Huu kwanza ni ukaribishaji wa wabunge hawa wa tarafa la Fizi kutoka Kinshasa hadi mpaka kwao jijini Baraka. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuangalia video zetu, naomba ubonyeze alama ya subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata video zetu nyingi zaidi. Pia usikose kucomment, kushare na kulike. Naitwa Daniel Jacob Pascal na kutangazia ndani ya Alobo Vibes TV. Ciao.
Allah. Seba. Allah. Papa, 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 acha, papa, acha, papa, acha, papa, acha. Zala sili papa. Papa zala sili papa. Hakika.
Onekana mbele sana kaka. Nasema hivyo onekana mbele sana iko ya kubebana kaka yangu. Alikuwa ya kubebana mkubwa yangu. Siko naona
Malukatonda bakole kutonda nkumbu kutonda ni balele kutonda nkulu tudi mulingana tangala nubikainga mambele bulungule.
Modérateur alisema leo tumefika Baraka, délégation ya badéputés nationaux bote ba Fizi ni kwa ajili ya kuja kufikisha en plus ya ile question tulikuwa mu ya Kasaba, tufikishe mzigo fulani ambayo tuko nayo, mzigo ambayo imetumwa na wanabunge wote wa Assemblée Nationale. Tunapenda tueleweshe watu vizuri, ni kusema kama au niveau national, au-delà ya ile banasema diplomatie parlementaire yenye badéputés banafanya ili tupate amani. Mnajua tuko sous occupation. Ilibidi sisi wanabunge kila mtu akuwa anatoa kumshahara wake kila mwisho wa mwezi. Kila mwanabunge anatoa dolari 500 kila mwisho wa mwezi. Tuko na caisse moya tunaita Caisse Nationale ya Solidarité kwa Wazalendo ou kwa effort de guerre. Na kwa sasa ilibidi tujifunze namna gani tutakuwa tunafanya misaada polepole. Nawaza ndugu Apelesa atasema, atawaambia kama itakuwa ya mwisho, lakini hiyo ndio circonstance yenye natuma leo tufanye msaada kama na huu. Hii msaada nawaza territoires zote za Sud Kivu zilipata, vile vile Nord Kivu itapata, vile vile Ituri ilipata. Kwa hiyo tulisema kwanza province ziko attaquées zote, tuone namna gani tunaweza saidiana. Hiyo ni politique ya gestion ya Mheshimiwa Vital Kamerhe au niveau ya Assemblée Nationale. Alitia hiyo akaonesha namna gani na sisi tunaweza tukafanya tuchangie ili kwa kupigania nchi wao nao wapate msaada fulani. Ijapokuwa hii mnajua kama Assemblée Nationale tayari mambo ya RADS iliingiza ndani ya budget ku ministère ya Défense, lakini ni hivyo hivyo tutaendelea kufanya suivi ili wote wapate ile wanapaswa pata kila wakati na kuwachukulia kwa kazi kubwa wanafanya. Tulikuja na wanabunge wote kama tulisema, nawaza kwa mara nyingine mtaona tunaweza tukachangana hata na wadéputés wa territoires zingine ili tuoneshe solidarité yetu. Na waza hiyo ndio mambo yote tunaweza tukasema kwa muda kama na huu. Sino tunasema asante tena sana kwa watu wote kuja kujionea jinsi gani umoja wa wanabunge wa tarafa la Fizi unaendelea kufanya kazi. Ese no.